Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Watukufu tuliohudhuria katika shughuli hii, Mwenyezi Mungu awabariki vijana wetu ambao wameoana leo.
Amin.
Niseme machache kwa niaba ya Sheikh Bakari. Niseme machache kwa niaba ya Sheikh Bakari, na machache yenyewe ni kama yafuatayo. Ndoa katika lugha ni kukutana vitu viwili katika lugha ya Kiarabu. Wa shar'an, na ndoa katika sheria, iqdun yatadhammanu ibahata wat'in bilafdhi tazwijin au tarjima. Hadha huwa nikahu shar'an. Ndoa katika sheria ni mkataba unaofanywa na muoaji na wali. Haya, mpeni pesa. Mkataba ule unakusanya kwa lugha ya Kiarabu kwa maana ya zawajtuka au nakahtuka au malaktuka kwa lugha ya Kiarabu au lugha yoyote ambayo itatumika kwa Kiswahili, kwa Kiao, kwa Kimakua, Kimakonde. Ukamwambia mtu kwa mujibu wa kanuni, zikikubaliana, zikikutana, ndoa imekuwa imeswihi katika sheria. Kama ilivyo hapa, ndoa imeswihi. Kwa hiyo kijana wetu Juma leo umeoa. Ibn Abbasi alisema hivi, kila kitu kinakwenda kwenye kadari, hata wad'aka yadaka fi khaddika hadha qadar. Ibn Abbas anasema hata kule kuchukua kiganja chako ukaweka katika shavu ukachegemea hivi ni kadari ilipangwa. Kuna siku utaweka mkono shavuni utachegemea, ni kadari. Kwa hiyo leo limepita hili, ni kadari ya Mungu, alipanga ipite leo. Allah awapekea la kheri. Lakini baada ya hapa sasa unakwenda kukaa na mwanamke. Mwanamke anataka uvumilivu, mwanamke anataka kufundishwa, kuelekezwa. Uwe kama alivyosema mmoja katika watu wa zamani, alisema hivi, aliulizwa mmoja katika mashehe, umewezaje kuishi na watu vizuri? Umewezaje kuishi na wake zako vizuri? Yeye akawaambia hivi, allamatni alhayatu an waamila nasi kal'irab minhum man yastahiqu ar-raf'u wa minhum man yastahiqu an-nasbu wa minhum man yastahiqu al-jarru wa minhum man yastahiqu al-jazmu wa minhum man la mahalla lahu min al-i'rab.
Ala habibi Muhammad.
Wewe umewezaje kuishi na watu hawa? Maana watu wagumu, wanawake ni wagumu. Mzee Juma ananifupa sasa na haya maneno mazito kidogo. Shehe wakata chungutwa, mzee Swala ananituza 2000. Bado na wakunifupa ninawaona. Na mimi kidogo ndoa ya kijana wangu nipate mchuzi.
Leo utapatikana.
Akasema umewezaje kuishi na wanawake vizuri? Ndio Juma. Umewezaje kuishi na watu vizuri? Akasema mimi uhai ndio umenifundisha kuishi na watu vizuri, kuishi na wanawake vizuri, kwa sababu wanawake au watu kiujumla, minhum, miongoni mwao kuna ambao wanastahiki dhumma. Yaani binadamu hawa nao kuna binadamu wanastahiki dhumma kama herufi fulani katika Kiarabu. Miongoni mwao kuna ambao wanastahiki fataha. Miongoni mwao kuna wanaostahiki jari. Kuna baadhi yao jazmu na baadhi yao la mahala laha min al-i'rab, hawana irabu yoyote. Wanadamu ndio wako hivyo, ukiwajua unaishi vizuri. Wanawake ukiwajua kwa staili hii unaishi nao vizuri. Hata kusema neno la karaha uvumilie. Hata hakupokea mzigo umebeba mwenyewe uvumilie. Sisi tu wa zamani ndio wake zetu wako hivyo hivyo.
Kwa hiyo ukaishi naye vizuri binti, ukamvumilia, umfundishe. Ni siku ambayo ilikuwa ikingojwa ili ukakae na mkeo. Allah amesema katika Bakara sura ya pili, anamwambia Adam, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, e Adam na mkeo kakaeni peponi. Wewe nenda kakae na mkeo vizuri. Fa innahunna khuliqna min dhil'i, wanawake wana mapungufu sana, wanawake wana maneno, usiwe mwepesi wa kuacha. Kuna baadhi ya watu wepesi kuacha, hawaishi vyema na wake zao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye kwamba anaishi vizuri na wake zake, mimi naishi vizuri na wake zangu. Siku moja nimalizie Bibi Aisha, fuata maneno. Bibi Aisha alifuatwa na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wakamuuliza vipi yalikuwa maisha ya Mtume kwa wakeze, ili na wao wapate taklidia, kuiga kidogo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bi Aisha akamwambia hivi, kana nabii sallallahu alaihi wasallam yal'abu ma'ana wa nal'abu ma'a. Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Mtume alikuwa na wake zake sisi, anacheza na sisi nasi twacheza naye, anacheza na sisi nasi twacheza naye. Bi Aisha anawaambia masahaba, wayadhahaku maana wa nadhahaku maa, anacheka na sisi nasi twacheka naye. Sala ala nabi. Huyu ndo Mtume Muhammad ambaye maulaya salli salli Allahumma salli maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ndo huyu
Ala habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huyo anacheza na wake zake, anawatoa out wake zake kidogo, anafurahi nao. Haya yote ni katika mapenzi.
Mashaallah. Alhamdulillah.
Ukampende mkeo, kakae naye vizuri. Tunakuhusia haya, na wengine ambao tumekusanyika hapa tunakuhusieni kwenda kukaa na wake zenu vizuri, kuwavumilia. Usiwe kama mtu mmoja alisema, mimi mwanamke ni babaishi bwana. Wapi, uongo wewe. Mwanamke babaishi wapi bwana? Hujui umuhimu wake basi.
Mashaallah.
Kwa hiyo kupitia machache nisirefushe kwa sababu baada ya hapa tuna shughuli pale nyumbani kwa marehemu Mzee KALELA, kuna kidogo walima wa harusi hii.
Mashaallah.
Ala akitujalia kheri, tukitoka hapa tujumuike wote inshallah. Kwa haya machache nimalize kusema mataufiki illa billah, alayhi tawakkalna wa ilayhi unibe. Mlikuwa mnarekodi, nimemaliza.